Hamjambo ndugu na dada mnaotufuata katika mtandao huu. Nazidi kumtukuza Mungu kwa sababu yenu ambao mnatutazama na mnafuata page yetu na kulike, na tunafurahia sana comments zenu, na pia wewe ambaye unashare na mwingine na kuwaleta marafiki, tumshukuru Mungu sana. Tunaendelea kufuatilia neno na kujifundisha kwa sababu tunajua ya kwamba neno la Mungu linatupa nguvu za kuendelea hata wakati wa ugumu. Siku ya leo tunaendelea na mafundisho yetu ya kitabu cha Yohana, na siku ya leo tuko katika sura ya 9 ambapo mwalimu wetu Reverend David Njiri anaendelea kutufundisha, na kwa hivyo karibuni tunapoendelea. Karibu sana Pastor.
Asante sana Ubarikiwe, Bwana akubariki. Ndugu na dada katika Yesu, nakusalimu siku ya leo. Wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 8 ya kitabu cha Yohana. Tulimuona Yesu Kristo akiweza kuletewa mama aliyekuwa amefumaniwa kizini, na baada ya hapo walikuwa na mjaribu ili wapate makosa, na tuliona Yesu Kristo akiweza kuwajibu, na baada ya hapo tukaona akiweza kuambia yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Na baada ya masomo haya tulikuwa tunaona mgogoro wa Yesu Kristo na Wayahudi, na tuliachia mahala ambako alisema ya kwamba kabla Ibrahim hajazaliwa alikuweko, nao wakachukua mawe wakataka kumpiga na akaweza kutoroka, akaweza kuhepa. Siku ya leo tunaenda katika sura ya 9 na somo letu tunaliita upofu wa Wayahudi. Na siku ya leo tunaona baada ya hapo Yesu Kristo alipokuwa akitembea kule hekaluni alikutana na mtu aliyekuwa kipofu, na wanafunzi wakamuuliza ya kwamba nani aliyekosa ili huyu aweze kuzaliwa kipofu? Yesu Kristo naye aliposikia jambo hilo akawajibu na akawaambia ya kwamba hakuna mtu ambaye alifanya makosa. Maana walikuwa wanauliza ya kwamba Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu Kristo akawajibu akawaambia, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Ndugu na dada katika Yesu, somo letu la kwanza pale twaliona ni kwamba upofu wa Wayahudi kuhusiana na janga, majanga yatoka wapi? Hilo ndio jambo tuliona mahala pale. Wayahudi walikuwa wanaamini ya kwamba majanga huwa inaletwa na dhambi, na kwa hivyo walikuwa wanaamini ya kwamba mtu ambaye angeweza kupata majanga kwa sababu ya dhambi za wazazi wake ama dhambi zake yeye mwenyewe. Na walikuwa wanafundisha ya kwamba mtoto hata akiwa ndani ya tumbo la mama yake angeweza kutenda dhambi, na katika hali ile akizaliwa angeweza kupata adhabu kwa sababu ya dhambi alizokuwa anazifanya. Huu ndio ulikuwa msimamo wa Wayahudi, na hii ndivyo mila zao na desturi zilikuwa zinafundisha. Lakini katika jawabu la Yesu Kristo tunaona jawabu lake linabishana ama linapinga mtazamo wa Wayahudi. Na tunaona hapa ya kwamba baadhi ya hizi tamaduni Wayahudi walizozishika kwa nguvu sana na wakaweza kuzienzi kiasi cha kwamba wangeweza kufa wakipigania, zilikuwa potofu. Yesu Kristo pale tunaona akitema mate chini na akaweza kutengeneza tope, akampaka yule asiyeona macho, na baada ya hapo akamwamuru aende aoge katika kidimbwi ama katika birika la Siloam, na baada ya kuoga akaenda nyumbani akiona. Swali ambalo niko nalo siku ya leo kwako ndugu na dada katika Yesu ni je, tamaduni na mila zenu za fundishaji kuhusiana na majanga? Funzo tuliona mahala hapa ni kwamba kila aina ya mila ama desturi yoyote ambayo msingi wake si neno la Mungu hupelekea katika maamuzi ambayo hayafai.
Lakini tunaona hapa ya kwamba tunahitaji kuuliza Mungu swali kuhusiana na majanga mbalimbali wakati yanapotupata. Maana baadhi ya mila na desturi ambao tuko nazo zafundisha vingine na hazielezi sawa sawa shina ama sababu ya majanga mbalimbali ambao tuyapata. Na hii ndio hupelekea watu hata kwenda katika kwa wale ambao ni waganga, kwa sababu desturi zao za wafundisha ya kwamba shida zao zimetokana na mambo kama yale. Ndugu na dada katika Yesu, somo letu la pili tuliona mahala pale ni upofu wa Wayahudi kutotarajia mabadiliko, mstari ule wa 8 hadi 12. Baada ya kumponya huyu mtu, waliokuwa wamemuona akiombaomba pale hekaluni waliweza kumuuliza, wewe ndiye yule tunaonaga pale hekaluni ama si wewe? Wengine wakasema ya kwamba anakaa kama yeye, na wengine wakasema ya kwamba si yeye, lakini yeye akasema ya kwamba ni yeye. Na kwa hivyo wakashangaa, wakamuuliza, basi macho yako yalifumbuliwaje? Naye akawaelezea jinsi Yesu alivyotengeneza tope na namna alivyomwambia aende akaoge kwa birika linaloitwa Siloamu lililokuwa hapo tu katika hekalo, na baada ya kuoga macho yake akapata kuona. Na basi wakamuuliza ya kwamba ako wapi huyu mtu aliyekuponya, huyu Yesu? Naye akawaambia ya kwamba hajui. Na tunaona mbinu Yesu Kristo aliyotumia mahala hapa ya uponyaji ilikingana na desturi na mila za Wayahudi. Kutengeneza tope na kuweza kumpaka yule mtu inadhihirisha jinsi mwanadamu alivyoumbwa na tope tangu pale mwanzo. Na kwa sababu huyu mtu hakuwa ametenda dhambi ili azaliwe akiwa kipofu, inaonekana ya kwamba hakuwa ameumbiwa macho. Yesu Kristo hapa anamuumbia macho kudhihirisha ya kwamba alikuweko hapo mwanzo wakati wa uumbaji, kama vile Injili ya Yohana inavyotuambia pale katika sura ya kwanza. Ndugu na dada katika Yesu, funzo tunaliona mahala hapa ni kwamba watu wengi ambao hawatarajii mabadiliko wakati ambako wameangukia majanga mbalimbali huwa wanawapinga wale ambao wamepata muujiza wao. Na kama hauamini ya kwamba, na kama unaamini Mungu kwamba anabadilisha mambo yote, basi hautaweza kushangaa, kwa sababu Mungu hubadilisha hali na majanga yote yakija, tukijua ya kwamba Mungu ndiye anajua sababu yake, yeye huwa analeta badiliko. Ndugu na dada katika Yesu, somo letu ambalo ni la tatu katika sura hii ni mstari wa 13 hadi 16, mahala tunaona upofu wa Wayahudi kukosa kuona muujiza. Hawa Wayahudi walimshika huyu mtu aliyeponywa na wakampeleka kwa Mafarisayo, na muujiza huu ulifanyika siku ya Sabato. Na baada ya hapo wakaanza kuchunguza namna ambavyo muujiza huu ulivyofanywa, na wakamuuliza aliyeponywa muujiza ulifanyika namna gani. Na baada ya kuelezea kwao, Wayahudi walikuwa na msimamo waliokuwa wameshikilia kwamba katika siku ya Sabato kuna aina ya kazi yapata 38 ambazo mtu hafai kuzifanya. Mojawapo ya kazi hiyo ni kukanda unga. Na kwa hivyo kutengeneza tope inafananishwa na kazi ya kukanda unga. Na kwa hivyo pale wakawa wanamkemea Yesu kwa sababu ya kufanya kazi iliyoenda kinyume na desturi na mila zao. Na kwa hivyo kulingana na hawa Wayahudi wakamwona Yesu akiwa mwenye dhambi, na wakamwambia, wakasema ya kwamba huyu mtu ni mwenye dhambi hata kama anafanya miujiza. Na wengine wakasema ya kwamba kama ni mfanya dhambi amewezaje kufanya jambo kubwa kama hili? Na kwa hivyo hawakuweza kuelewana, wakagawanyika miongoni mwao. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba Mungu huwa hafungwi na desturi zetu na mila zetu na mipango yetu na namna yetu ya kufanya mambo. Anaweza fanya mambo yoyote zaidi ya vile tunavyotarajia, hata nje ya mipango yetu, ili aweze kujidhihirisha. Kile tunahitaji kujua ni kwamba ni kutambua mwelekeo ambao Mungu anaelekea na kuweza kufuata. Mafarisayo wao walikuwa wagumu sana kuweza kuacha mila zao na kwenda kumfuata Yesu Kristo, na kwa hivyo wakamkemea Yesu, ama wakawa wanamkemea Yesu kwa sababu ya muujiza aliyokuwa amemfanya. Ndugu na dada katika Yesu, mstari ule wa 17 hadi 34 Tunaona upofu wa Wayahudi kutomuona Mesaya. Kuweza kufungua macho ya mtu ambaye ni kipofu lilikuwa jambo lilokuwa limetabiriwa na nabii Isaia kama mojawapo ya kazi ya Mesaya. Mistari kama Isaia sura 29 na mstari wa 18, Isaia 35 mstari wa 5 na Isaia 42 mstari wa 7 zilikuwa zinazungumzia kazi za Mesaya. Kwa mfano, sura 29 na mstari wa 18 inasema ya kwamba na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Na kwa hivyo kazi hii ya kufungua macho ilikuwa mojawapo ya ishara ya kudhihirisha Mesaya amewafikia, na ilikuwa katika chuo chao. Na kwa hivyo Wayahudi hapo wakawa wamegawanyika sana waliposikia huyu mtu aliyeponywa, na wakamuuliza huyu aliyekuwa ameponywa, wewe ndiye aliponya macho yako, wasemaje kumhusu? Naye akasema ya kwamba huyo aliyeniponya ni nabii. Mafarisayo hawakuamini kwamba alizaliwa akiwa kipofu, na wakatumana moja kwa moja wazazi wake waitwe. Nao wazazi walipokuja wakawa wa yule aliyezaliwa kipofu, wakaulizwa swali na hawa Mafarisayo, huyu ni mwana wenu mnayesema ya kwamba alizaliwa akiwa kipofu, imekuwaje sasa amepata kuona? Wazazi wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Na tunaona mahala hapa wazazi walikuwa wanaepukana na adhabu ya Mafarisayo, maana walikuwa wamesema kwamba atakayekiri ya kwamba Yesu ni Mesaya atatupwa nje ya sinagogi. Licha ya kuwa maandiko ilikuwa wazi wazi ya kwamba kazi moja ya Mesaya ni kufumbua macho ya vipofu, hawakutaka kukubaliana hayo. Na kwa hivyo wakamgeukia huyu aliyeponywa na wakamwambia ya kwamba mpatie Mungu utukufu, lakini huyu mtu tutajua ya kwamba ni mwenye dhambi. Naye huyu aliyeponywa akawaambia kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Na hapo wakamrushia matusi mengi sana, wakimwambia ya kwamba wewe ulizaliwa ukiwa kipofu, umekuwa mwanafunzi wake. Na baada ya hapo wakamwambia kwamba wewe, sisi si wanafunzi wa huyu mtu, sisi ni wanafunzi wa Musa. Twajua Musa alitoka kwa Mungu, lakini huyu hatujui mahala alikotoka. Na hapa Wayahudi wanapinga neno Yesu Kristo alikuwa amewazungumzia mara kwa mara na kuambia ya kwamba najua nilikotoka na najua ninakoenda, kumaanisha ya kwamba alitoka kwa Mungu. Pia Yesu Kristo alikuwa amesema ya kwamba nyinyi ni wa huu ulimwengu, mimi si wa ulimwengu huu. Na kwa hivyo walikuwa wanapingana dhana ile. Huyo mwenye kuponywa akawageukia akawaambia, yashangaza sana kusema ya kwamba hamjui alikotoka, na twajua ya kwamba hakuna mtu mwovu anaweza fanya kazi kama hii ambayo amefanya. Na kwa hivyo akasema ya kwamba yeye anajua ya kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa Mungu na si kama vile waliokuwa wamesema. Na baada ya kubishana wao wakamtupa nje ya hekalu. Ndugu na dada katika Yesu, funzo tuliona mahala hapa ni kwamba kuna wengi ambao huwa wanapingana na imani ya Kikristo na kwa sababu wanampinga Yesu. Lakini silaha kubwa sana ambao tuko nayo sisi kama waaminio ni ushuhuda wa yale ambayo Kristo amefanya katika maisha yetu. Hii ni dhihirisho tosha ya kwamba Yesu ni wa Mungu. Hii ni dhihirisho tosha ya kwamba yeye ni Mungu. Tunaweza kosa maneno ya kuambia wale wanaopinga kufufuka kwake. Tunaweza kosa namna ya kuwajibu wale wanaosema ya kwamba si Mungu. Tunaweza kosa kuwajibu wale wanaosema ya kwamba Yesu hakuweko, lakini ushuhuda wa yale amekutendea wewe katika maisha yako na katika kazi zako, katika nyumba yako, ni dhihirisho tosha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndugu na dada katika Yesu, somo letu la mwisho ni upofu wa Wayahudi kuhusu kutomuona Mwokozi. Mstari wa 35 hadi 41. Yesu Kristo akasikia kwamba Walikuwa wamemtupa yule aliyekuwa ameponywa nje ya sinagogi, na hii ilifanyika kwa sababu huyo aliyeponywa alishawishika kabisa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Akaja akamuuliza, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Na sasa mwana wa Mungu ni neno linatumiwa sana kumhusu Yesu Kristo. Mara ya kwanza neno hilo limetumiwa na Nabii Danieli katika sura ya 7 mstari wa 13 na 14, alipoona maono ya siku za mwisho, akamwona mwana wa Mungu akitoka juu na mawingu akiwa na nguvu na mamlaka ya kutawala ulimwengu wote, nazo lugha zote na watu wote wakamwabudu. Na basi hii lugha imetumiwa sana kwenye kitabu cha Yohana na pia vitabu vingine vya Injili kudhihirisha ya kwamba Yesu Kristo ni Mesaya. Na kwa hivyo ye huyo aliyekuwa ameponywa akamuuliza, basi ni nani huyo, niambie niweze kumwamini. Naye Yesu akamwambia ya kwamba umemuona, naye anasema na wewe ndiye. Naye huyo aliyeponywa akasema ya kwamba naamini, na akamwabudu Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Na neno hili likawaghadhabisha Mafarisayo waliomsikia, wakamuuliza ya kwamba hivi basi unamaanisha ya kwamba sisi ni vipofu? Yesu Kristo akawajibu akawaambia ya kwamba kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Hapa anazungumza kwa neno la mafumbo kumaanisha ya kwamba kutofahamu kwao kuliletwa na kutotaka kujua, na kwa sababu ya hivyo dhambi yao iko. Na funzo tuliona mahala hapa, ndugu na dada katika Yesu, ni kwamba ikiwa unamwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, macho yako yamefunguka. Ikiwa bado haujamwamini Yesu Kristo kama Bwana mkombozi wa maisha yako, bado macho yako hayajafunguka. Inawezekana ya kwamba wewe ni mtu mashuhuri, inawezekana ya kwamba unafanya kazi kubwa, lakini kama haujamjua Yesu Kristo bado haujafunguka macho. Na kwa hivyo siku ya leo, ndugu na dada katika Yesu, ombi langu ni kuulize ya kwamba je, utampokea Yesu Kristo leo? Na ukifanya uamuzi huo ndio uamuzi wa baraka. Bwana akubariki sana ndugu na dada katika Yesu, na wiki ijayo tutaenda katika sura ya 10. Hebu tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo watufundisha kuhusu upofu uliomo ulimwenguni. Naombea ndugu na dada katika Yesu, ili Bwana tuweze kuondolewa na ule upofu, tuweze kufahamu kama Mungu na mwana wa Mungu, na zaidi ya hapo Mwokozi Yesu, Mwokozi wetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Ikiwa uko hapo na ungetaka kufanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako, omba ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua dhambi zangu na kugeukia wewe Mwokozi wangu uliyenifia msalabani ili mimi niokoke. Naamini kutoka siku ya leo nimeokoka na nimefanyika kuwa mwana wa Mungu. Naomba sasa uniongoze, nijaze na Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ikiwa umeomba ombi hilo, ndugu na dada, amini ya kwamba umeokoka na jiunge na kanisa ambalo linaloamini Biblia. Bwana Yesu akubariki.